Hapa tumepokea taarifa ya hali ya utunzaji wa mazingira katika wilaya hii ya Tanga. Lakini pia tumepata wasaa wa kwenda kutembelea kuona namna ambavyo taka zinahifadhiwa katika dampo letu hili kabisa la kisasa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia tumeona namna ambavyo mnaendelea na jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanaendelea kuwa safi. Na tumefarijika sana kuona zoezi zuri sana la upandaji miti ambalo linaendelea katika eneo hili. Tumepita baadhi ya maeneo wilaya kabisa za vijijini, watu wanapanda miti mitano tu, wameandaa miti mitano ya wakimbiza mwenge basi. Lakini tumeendelea kusisitiza na kutoa maelekezo nchini kote, tunapokuja tunataka kuona miti iliyopandwa, lakini pia tunataka kupanda miti. Kwa hiyo kwa hapa Tanga tumepanda miti zaidi ya 50 pale. Ni jambo ambalo tunawashukuru sana na tumeona utashi wenu, utayari wenu, lakini pia utekelezaji wenu katika uhifadhi wa mazingira. Lakini pia hili dampo la kisasa linaweza likawa case study katika maeneo mengine kwa sababu mmefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa namna ambavyo mmejipanga. Na huko kote tunarudia tena, tunakokuja na kupita, agenda yetu kubwa ni uhifadhi wa mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa. Na kama kuna mtu anataka kujifunza, basi aje Tanga jiji aone namna watu wanavyohifadhi mazingira. Kwa hiyo huko kwengine kwetu tunakokuja, mwendo ni ule ule, tunataka kupanda miti. Na sio kupanda tu, miti iliyopandwa itunzwe na kuhifadhiwa vizuri ili lile lengo madhubuti na mahususi la upandaji wa miti liweze kutimia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, Mwenge wa Uhuru umeridhika kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya.
Kwa kiasi kikubwa serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa ya kutatua kero za maendeleo ikiwemo upatikanaji wa maji, umeme na huduma za afya. Watu wa Mpirani wamefurahi sana kuona Mwenge wa Uhuru na kubwa kutembelea mradi wetu wa dampo hapa Chongoleani. Kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, niseme jambo moja. Hadi sasa kwa mujibu wa taarifa zangu za Wizara ya Afya, halmashauri ya jiji la Tanga ndiyo jiji pekee ambalo halijapata ugonjwa wa kipindupindu, na hii ni kwa sababu ya kazi kubwa na nzuri ambayo inafanywa na mkuu wetu wa wilaya Tanga, mkurugenzi wa halmashauri ya Tanga pamoja na mstahiki meya na madiwani wote katika kusimamia suala zima la usafi wa mazingira. Majiji yote sita majiji matano kati ya sita yamepata milipuko ya ugonjwa wa kipindupindu kasoro jiji la Tanga. Tanga oye! Nawashukuru sana Wanatanga, hamjaniangusha mbunge wenu na waziri wenu. Karibu sana Tanga, waja leo kuondoka majaliwa.